Naam, tukisonga mbele, Rais Uhuru Kenyatta amesimamisha kazi jaji wa Mahakama Kuu Said Juma Chitembwe kwa madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya afisi. Rais hii leo ameteua jopo la watu 12 litakaloongozwa na Jaji Mumbi Ngugi kuchunguza madai yanayomkabili Chitembwe. Rukia Bule anaarifu zaidi.
Hatimaye Rais Uhuru Kenyatta amesimamisha kazi kwa muda Jaji Said Juma Chitembwe kwa tuhuma za matumizi mabaya ya afisi na ufisadi. Hatua hii inajiri baada ya tume ya huduma za mahakama kuwasilisha ombi kwamba Chitembwe aachishwe kazi mara moja.
It's good you have asked some of these questions.
Katika chapisho la gazeti la serikali, Rais Kenyatta amesema, Rais na serikali inafahamu kwamba makosa yanayomkabili jaji huyu ni ya hali ya juu na kwamba makosa hayo yanasababisha umma kupoteza imani kwa idara ya mahakama. Rais Kenyatta sasa ameunda jopo litakaloongozwa na Jaji Mumbi Ngugi kuchunguza madai hayo yanayokabili Chitembwe. Wengine kwenye kikao hicho ni Daktari Fred Ojiambo, Jaji Abida Ali Aroni, Jaji Nzioki wa Makau, James Ochieng, Luteni Jenerali mstaafu Jackson Ndungu na Daktari Lydia Nzomo. Wakili Kiragu Kimani ataongoza upande wa jopo hili huku Sara Yamo na Jasper Mbiuki wakiwa makarani. Joseph Gitonga Riungu na Edward Omoti watakuwa makarani wasaidizi. Kupitia kwa kanda za video, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alimulika Jaji Said Chitembwe akidai kuhusika kwenye ufisadi na matumizi mabaya ya afisi yake. Kabla ya hapo, Imgrad na David Lebo walikuwa wamewasilisha maombi tofauti katika JSC wakitaka Jaji Chitembwe aachishwe kazi kwa madai ya kupokea hongo mfululizo na migogoro ya ardhi ambayo jaji alishughulikia. Safari yake Chitembwe ya miaka 15 ya huduma mahakamani itafikia kikomo iwapo jopo hilo litampata na hatia baada ya vikao vyake kukamilika. Rukia Bule, NTV.